Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 10 kati ya shilingi bilioni 9.66 ambazo tulipanga kukusanya kwenye mwaka huu wa fedha, ikiwa ni zaidi ya bilioni 1 na milioni 600 ukilinganisha na mapato tuliyokusanya mwaka wa fedha uliopita. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeendelea kusimamia vizuri matumizi ya fedha hizi za umma, hali iliyopelekea kupata hati safi kwenye ukaguzi wa CAG kwenye hesabu za mwaka 2021. Lakini vile vile pamoja na kupunguza hoja nyingi za ukaguzi ukilinganisha na miaka ya nyuma. Niwapongeze timu yote ambayo tumeendelea kushirikiana kuyatekeleza haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema awali kwenye chati, tumeweza kuchangia milioni 644,580,000 kwenye mfuko wa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Ni hatua kubwa, na kwa mwaka huu wa fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepanga kuchangia shilingi bilioni 1 na milioni 200 kwenye mfuko huu. Kwa hiyo nitoe rai kwa vijana, akina mama na watu wenye ulemavu wenye kuhitaji mikopo hii waunde vikundi kama sheria inavyotaka na waanze kupitisha kwenye maeneo ya kata ili tuanze kutoa mikopo hii isiyokuwa na riba kwa watu wenye sifa ya kupata mikopo hii.
Ndani ya shughuli zetu kwa kipindi hiki tumejenga kituo kimoja cha afya na sekondari tano mpya zilizofunguliwa na zinafanya kazi, ikiwemo makusanyo ya ndani na fedha toka serikali kuu. Upande wa sekta afya tumeimarisha kituo kimoja cha afya na zahanati tatu katika kata mbalimbali Nyamhongolo, Ilemela na kituo cha afya cha Kayenze kilichopo. Kwa sasa tuna vituo vya afya vinne ambavyo vinatoa huduma hiyo. Na nipongeze zaidi kituo cha Buzuruga, kinatoa hatua kubwa sana. Kina watu wengi sana, kuna msongamano wa kutosha, ni kwa sababu kiko mpakani kabisa mwa wilaya ya Nyamagana ambayo ni kata jirani. Na kama unavyoelewa shughuli za afya hazina ubaguzi kimpaka. Lakini kituo cha afya Buzuruga kinapokea watu wengi kutoka wilaya yetu ya Magu, eneo la Kisesa. Na watu wanahudumia. Lakini pongeza serikali imekwisha hata milioni 200 pale na zinaendelea na upanuzi wa jengo hilo kutoa huduma za kutosha.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JDAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.